Nyinyi mna support Mheshimiwa Rais kabisa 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 kabisa, mko kabisa kwake. Na Profesa Kindiki je, mko na yeye kabisa? Ambiwa ni mtoto ya sehemu hii, kijana ya Reverend, anatoka mtu wa kijana ya Reverend Daniel Kindiki. Sasa sisi na yeye ni watoto wa Reverend, na mimi na yeye tulienda Senate wakati moja. Yeye akakuwa majority leader, nikakuja kuwa majority leader baadaye. Yeye akakuja tukaingia serikali pamoja, akakuwa waziri ya usalama, nikakuja kuwa waziri ya usalama. Sasa yeye ni naibu ya rais, alafu namna hiyo namna hiyo namna akisonganga, si namna hiyo, si ndio? So mimi nataka tufanye kazi pamoja, tuhakikishe tumeunganisha nchi yetu. Kuna watu wanatembea kwa sehemu zote wakihubiri ukabila na utengano. Ile kazi mlimpatia Mheshimiwa Rais inasahihishwa kutumia ile report card ataleta, itasahihishwa kupitia marking scheme ile iliwekwa wakati ya campaign. Zile barabara alipromise, mambo ya uchumi, mambo ya mashule, mambo ya yote ambayo ya maendeleo ya sehemu hii. Tunataka kuona rais kupitia kutimiza mambo ya maendeleo katika taifa yetu, mambo ya afya, housing, market, hizo zote. Na hii ujenzi ya taifa letu haiwezi ikasonga mbele kama tutakuwa tunahubiriwa mambo ya utengano. Mimi nataka niwaombe sana watu wa Igembe Central na watu wa Meru County, tuungane pamoja, tukue kitu kimoja, tupendane. Biblia inasema kwamba ni furaha je ya tele ukiona kwamba ndugu wanaishi pamoja, wanakaa pamoja. In Psalms 133 it says it is good when brothers are staying together, they are working together, they are living together. Sisi ni ndugu moja, ni vizuri tuishi pamoja, tukae kwa umoja, si namna hiyo? Na wamama wetu wote tunawatakia happy Mother's Day, si namna hiyo? Wamama ni nguzo ya taifa. Wamama ndio wametufanya tukue hapa, ndio wametulea, ndio wametubeba kwa tumbo zao kwa miezi 9 na baadaye kutulea mpaka tumefika hapa. Tunajivunia wamama wetu, na nataka niwaambie ya kwamba nyinyi ni nguzo ya taifa, na as a government we must protect our women and make sure that they have equal opportunity kwa mambo ya maendeleo kusonga mbele. Pia lazima tuhakikishe ya kwamba mambo ya gender based violence katika sehemu hii imemalizwa. Ile maneno tuliambiwa kwamba kuna defilement na molestation of children. I am very happy kusikia kwamba hapa security team yetu wanafanya kazi nzuri kuprotect wasichana wetu na kuprotect wamama wetu wa kesho kwa kuhakikisha kwamba they are operating in safe environment. Mimi nimesikia story ya Reverend Muthuri na nimefurahi sana. Nimefurahi sana. Hata nitachukua namba yako. Wewe ni mtu mzuri sana. Na unaona Zechariah 4:10 inasema do not despise the days of humble beginning. Unaona anasema because you will see this plumb line at the very end you will see in the hand of Zerubbabel. And that was the prophecy of Zechariah to Zerubbabel who was told to build the church of God. Na mimi nataka nikwambie kweli kama hii ndio ulianzia, hata rais alikuwa anakuomba public address zamani. Mungu ni nani? Sasa unaona ile kanisa unajenga na ile umeplan kwa sehemu hii, vile umeprophesize also kwamba maisha yangu itakuwa mzuri. Mimi kwa kama kijana ya Reverend nasema we unaenda mbali pia, Reverend George, yeah? Na tutaona wewe uko mbali mbali sana. Mungu akubariki. Namwambia umeanza polepole ukiwa mwalimu, umekuja kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu, unasonga ukienda mbele. Mimi nataka niwaombe tu mshike mkono viongozi hawa. Mtashika Mheshimiwa Kiili mkono na Mheshimiwa Taitumu mkono na mama yetu Kalemi, Elizabeth Kalemi, jirani yangu. Mama hana maneno mengi, lakini kazi ananyorosha. Ni msumbufu, lakini msione vile alikuwa anakuamilia microphone hapa. Hata akifika ofisi yangu anakuamilia huko, ananiambia mpaka umalize hii maneno ya Meru. Ni kiongozi ambao tunafanya kazi pamoja, tunafanya kazi na gavana wenu na senator wenu. Mimi I'm very happy to be here. Mnapokea salamu za rais kabisa kabisa. Sasa mlisema anunue public address wakati kanisa imeisha, si ndio? Lakini ajenge kanisa kwanza, ama namna gani? Yeah? Mnapokea salamu za Mheshimiwa Rais kabisa kabisa. Unafikiria amenituma na salamu peke yake?
Si lazima amenituma na kakitu, eh? Mnapokea salamu za naibu wa rais kabisa kabisa. Mnafikiria amenituma bure? Si lazima nikakaka kitu. Haya, nikifika huko niwaambie nini? Niwaambie nini? Mimi nimefurahi na Atheru sana. Hata mkijenga barabara kidogo mniwekee ya Murkomen Atheru. Nitarudi tena hapa wakati kanisa imeisha, nitaletwa tena na Mheshimiwa Daniel, tutakuja na yeye na waheshimiwa wenzangu tufanye kazi pamoja. Kwa hivyo Mungu awabariki. Wacha sasa tutoe mchango yetu ama namna gani? Yes, nianze tu mimi namna hiyo kuliko nichukue muda, wacha nianze, alafu mlikuwa mmechanga ingine.